MeTV TZ Online.
Naomba kutoa taarifa ya serikali juu ya mwenendo wa maradhi ya corona COVID-19 Zanzibar leo tarehe 13 mwezi wa 4 2020. Ndugu wananchi, kama tunavyoelewa, ulimwengu mzima sasa upo katika kipindi kigumu cha mapambano dhidi ya milipuko wa maradhi ya corona COVID-19. Zaidi ya wagonjwa milioni 1.7 wameshaugua duniani kote na zaidi ya 100,000 kati yao kufariki dunia. Wastani wa wagonjwa 80,000 hadi 100,000 na vifo zaidi ya 7,500 vimekuwa vikiripotiwa kwa siku, hasa katika mabara ya Ulaya na Marekani. Zaidi ya wagonjwa 500 hadi 700 na vifo 30 hadi 40 vinaendelea kuripotiwa kila siku barani Afrika. Kwa upande wa wenzetu Tanzania bara, leo wametangaza wagonjwa wapya 14. Kwa hapa kwetu Zanzibar, hadi kufikia leo tarehe 13 Aprili 2020, tuna jumla ya wagonjwa 12 waliolazwa katika kituo maalum cha matibabu cha Kidimni na kile cha skuli ya JKU Mtoni kilichofunguliwa hivi karibuni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa. Wagonjwa wetu wote wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Kama mnafahamu, tulikuwa na kituo kimoja cha Kidimni. Sasa baada ya ugonjwa kuingia kwenye jamii, tuna kituo cha pili cha JKU Mtoni. Kwa taarifa hii pia napenda kuwajulisha kwamba wagonjwa wetu wawili waliokuwa wakipatiwa matibabu katika kituo cha Kidimni wameshapona na kuruhusiwa kurudi nyumbani, huku wakitakiwa kuendelea kubaki ndani bila ya kuchanganyika na watu wengine kwa muda wa siku 14. Hii naomba kuelezea kwamba ugonjwa mwanzo ulipoanza, siku za kwanza 3 4 tuliweza kugundua mgonjwa. Sasa hivi siku 14 zinakaribia, siku ya 9 au ya 10 11 ndio mgonjwa anaweza kuonekana kama na maradhi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri basi katika 14 za mwanzo apate tena mtu 14 akae ndani ili tujihakikishie kama kweli amepona au bado. Na kwa taarifa nyingine za hivi karibuni, wagonjwa zaidi ya 91 nchini South Korea walikuwa wamepona, lakini hatimaye maradhi yamerudi. Kwa kuna haja ya kuchukua tahadhari hata pale mgonjwa ambapo ameruhusiwa kutoka, basi ajue tu bado analo jukumu la kuhakikisha kabisa usalama wake na usalama wa wale ambao wako karibu yake. Siku ya leo tumepokea majibu ya sampuli tulizopeleka jana kwa uchunguzi, na sampuli 3 kati ya hizo zimeonekana kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Hii inaifanya idadi ya wagonjwa wetu hadi sasa kwa 12 baada ya ongezeko la wagonjwa watatu wapya. Wagonjwa wote walioongezeka ni Watanzania. Wa kwanza akiwa ni mwanamume mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mwanakwerekwe, aliyeripotiwa tarehe 10 Aprili 2020. Mgonjwa huyu alikuwa karibu sana na mmoja kati ya wagonjwa wa awali waliolazwa Kidimni. Mgonjwa wa pili ni mwanamke mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Jang'ombe mjini Zanzibar. Aliripotiwa tarehe 8 Aprili akiwa na homa kali na kikohozi, na alipochukuliwa kipimo aligundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Mgonjwa wa tatu naye ni mwanamume mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Bimbusudi, aliyeripotiwa kwa tarehe 10 Aprili akiwa na homa kali na kikohozi, na baada ya kuchukuliwa kipimo naye alionekana kuwa ana maambukizi. Wagonjwa wote hawa hawana historia ya kusafiri nje ya nchi katika siku za hivi karibuni. Hii inathibitisha kwamba maradhi sasa tayari yamo kwenye jamii yetu, yani community transmission, na hivyo kuongeza hatari ya kuambukizana wenyewe kwa wenyewe endapo tahadhari za ziada hazitochukuliwa. Wizara ya Afya inaendelea kufuatilia watu wa karibu waliowahi kukutana na wagonjwa hawa, yani contacts, ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi mapya. Na hadi kufikia jana tarehe 12 Aprili 2020, jumla ya watu 164 waliokutana na wagonjwa wa maradhi haya wameendelea kufuatiliwa. Aidha, jumla ya watu 232 Waliotoka safari nje ya nchi wamekuwa karantini Unguja na Pemba, na wengine 264 wameruhusiwa kutoka karantini hizo baada ya kumaliza siku 14 bila kuonyesha dalili za maradhi haya. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba hali ya maambukizi ya maradhi haya hapa nchini bado ni tete, kwani hatujui wangapi kati yetu wameambukizwa. Hatuna budi kila mmoja wetu kuchukua tahadhari na zaidi kuhakikisha tunakatisha minyororo huu wa maambukizi. Tuzingatie maelekezo ya serikali na Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri sana kila wakati, na wataalamu afya kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuongeza bidii katika kunawa mikono mara kwa mara na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Hili ndugu wananchi, bado hatujalitekeleza vizuri hata kidogo, na hatari ya kuenea kwa ugonjwa kutokana na kutokutekeleza maagizo haya bado yanatukabili. Pili, tuondoe misongamano katika vyombo vya usafiri kwa kupunguza idadi ya abiria kadri inavyowezekana. Nawaomba sana wanaosimamia swala zima la usafiri, wale ambao hawatii amri wachukuliwe hatua za kisheria. Wenzetu Kenya wanakupiga faini na unakwenda jela miaka 3. Naomba sana, daladala bado zinapakia watu ovyo na idadi ya watu inaongezeka ndani ya usafiri, kwa hivyo ni jambo la kuchukua tahadhari sana. Tatu, tuchukue tahadhari za ziada mara zote tunapoenda katika masoko au vituo vya daladala. Inashauriwa sana kuvaa mask ili tunapoenda katika maeneo hayo, na kila inapobidi kukaa basi tuwe na masafa ya angalau mita 1.5 hadi mita 2 baina ya mtu na mtu. Nne, tuzidi kuchukua tahadhari katika maeneo ya ibada pamoja na kufuata maelekezo yote yanayotolewa na viongozi wetu wa dini katika Baraza la Maulama na Baraza la Maaskofu nchini. Kipekee tunapenda sana kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuchukua hatua mbalimbali, na zaidi wale ambao wamechukua hatua hata za kufunga baadhi ya sehemu za ibada. Tano, taasisi zote za serikali na zisizo na za serikali zisimamie vyema maagizo ya serikali juu ya kinga ya maradhi haya, ikiwemo kuweka miundombinu sahihi ya kinga katika maeneo yao, maeneo ya kuosha mikono, kupata sanitizer kila wakati na kuhakikisha kabisa hamkai karibu karibu katika mikusanyiko yenu. Ndugu wananchi, ni vyema tukachukua tahadhari za kutosha sasa kuliko kusubiri athari kubwa za janga hili kama inavyoonekana katika nchi za wenzetu, zikiwemo zile zenye nguvu na uwezo mkubwa hapa duniani. Naomba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya, kwani yeye ndiye mwokozi wetu, lakini yasini na mbio. Asanteni sana.
Kwa habari na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya MeTV TZ Online.